الحمد لله رب العالمين.
Hakuna atakayeingia peponi isipokuwa mtu wa tauhid, nafsi iliyojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika kutokana na shirk na uchafu wa aina mbalimbali. Wa kwanza kabisa shirk. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika aqida sahihi, na tumshukuru sana kwa neema aliyotupa. Wachana na watu wale wanaosema hawa wapotofu, hawa mawahabi, hawa kadha, maneno mengi wayazungumza. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi na wewe leo tukipatwa na shida hatuelekei isipokuwa kwa Allah peke yake, peke yake. Subhanallah, leo waweza kumwona mtu asujudia kaburi, asujudia kaburi. Wacha kaburi, lau kama atatolewa yule maiti pale ndani amekuwa mifupa ukatandikiwa hapa juu ya meza hivi, akili yako nzima waweza kwenda kuomba mifupa wewe? Wenda kwenye mifupa, mpe mtoto, akupe mtoto, hana nyama ya mifupa, akupe mtoto kutoka wapi? Wallahi ya jamaa, umur la tadkhul fil aql. Wewe enda kwenye kaburi wamuomba mtu ati una pressure, una sukari, kumbe yankufa na sukari. Hakuweza kuizuia sukari akiwa hai, atakuzuilia wewe? Kuna klipu moja mmeiona, wallahi yaonyesha safa na upumbavu wa mtu ambaye amwabudu asiyekuwa Allah. Mshia mmoja katika hao wanaoitwa sijui nani, mijilemba ile, anletwa hospitali, hajifai, ambebwa kwenye kile kigari asukumwa, ameinama hivi. Kuna mmoja anketi pale amuongojea mgonjwa wake, alivyoambia yule sijui nani yule, kuna majina yao Ayatullah sijui nani, ansimama nkwenda mbio, ataka baraka za yeye mwenyewe, mgonjwa taabani, kama ana baraka singesimama yeye. Nyi mbona akili zenu zima? Kuna mambo mengine jamani, akili ya kuzaliwa tu, akili ya kuzaliwa. Basi kama hukuhifadhi aya pia akili huna. Mtu bwana aketi tu achukue maji hivi atafungue kutemea, achukua dawa, utakufa wallahi. Kuna korona. Sasa hii ndio athari mbaya ya itikadi mbovu. Hizi itikadi chafu chafu ziko katika mujtamaa sana. Yani mtu asujudia kaburi wakati wasoma Hudhud, ndege mdogo yule, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, ajua kuwa hii ni shirk, aenda kumshtakia Suleiman alayhi salatu wasallam. Hudhud mnyama ndege, ana akili ya kujua kuwa anayestahiki kusujudiwa ni Allah peke yake. Hawa wamsujudia nani? Wasujudia jua. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi as-samawati wal ard. Yuwajua kuwa kitendo alichokifanya shirki, kisha iwaje mtu wamuona mtu asujudia kaburi, amwambia hii ni shirki. Ni hamujui, hamujui, mwajua nyinyi mawahabi. Akhi, ايش hadha al-kharrat wahid. Yuwazungumza mtu hata haelewi azungumza nini. Ndege ya kushinda ndege. Angalia aliposimama kuitetea tauhid, khallada Allahu dhikra al-hudhud fi kitabi. Allah akamtaja Hudhud kwa sababu ya kuitetea tauhid katika Qur'an, na katika heshima aliyopewa. Sote tufahamu kuwa tumekatazwa sisi kufanya nini? Kumuua Hudhud. Na ukikatazwa kumuua Hudhud, maana yake ni haramu pia kufanya nini? Kumla, kwa heshima aliyopewa kwa sababu ya tauhid. Kisha wakuta mtu bwana chembelecho, Sheikh jana nikumbusha neno, ana kilemba kama mwanamize kikubwa hivi, utafikiri kafunga tairi la tuktuk kwenye kichwa wallahi. Kisha amebeba shala, ukimwona jifurisha furisha, azungumza mtu kuabudu maiti sawa.
وما هذه الحياة الدنيا.